Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja amefanya ziara katika mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA ili kupanga mikakati na mamlaka hiyo ya namna ya kukabiliana na changamoto ya mauaji ya watu yanayotokana na tembo. Mheshimiwa Masanja amesema kuwa kwa sasa wameanza mikakati ya kuwafunga vifaa maalum tembo ili iwe rahisi kuwadhibiti pindi wanapovamia makazi ya watu na kuleta uharibifu. Masanja amesema baadhi ya watu wamekuwa na tabia ya kupiga selfie mara wanapowaona tembo, jambo ambalo linaleta mshtuko kwa tembo na kuanza kuwashambulia wananchi na kuleta maafa.
Katika mwendelezo wa ziara zangu, leo nimekuja kwenye taasisi ya TAWA, Tanzania Wildlife Authority, kwa lengo la kuja kuzungumza na watumishi wa TAWA, lakini pia kutoa maelekezo mbalimbali ambayo yamekuwa ni changamoto kubwa katika wizara yetu ya Maliasili na Utalii. Moja ya changamoto ambazo nimetoa maelekezo ni changamoto ya wanyama wakali na waharibifu, hususan tembo. TAWA ni moja ya taasisi inayosimamia maeneo ya mapori tengefu na mapori ya akiba ambayo kwa namna moja au nyingine yamezungukwa na wananchi wanaoishi katika maeneo hayo. Kwa hiyo tumekuwa na changamoto hii ambayo imekuwa ni kubwa na imepelekea wanyama kwa asilimia kubwa kutoka hifadhini na kwenda kufanya taharuki kwa wananchi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia mikakati ya namna ya kudhibiti wanyama wakali na waharibifu. Tumezungumza, lakini pia nimetoa maelekezo ya namna ya kukabiliana na changamoto hii. Kwanza kabisa, pamoja na maelekezo mengi niliyoyatoa, lakini sisi kama Maliasili na Utalii tuna jukumu la kuielimisha jamii inayozunguka maeneo yaliyohifadhiwa wajue namna ya kujikinga na wanyama wakali na waharibifu. Kabla ya taharuki yoyote kutokea, lazima wewe mwananchi ufahamu ufanye nini. Na hii ni changamoto ambayo tumeona tuielekeze kama tiba ya muda mfupi wakati tunaangalia namna ya kusolve tatizo hili kwa muda mrefu. Lakini kingine ambacho tumeona ni vyema tukaelekezana ili tuwe na mkakati bora wa kudhibiti wanyama hawa ni kuongeza kwa ajili ya askari na kujenga vituo katika maeneo yanayozunguka hifadhi. Lengo ni kurahisisha hawa askari kufika katika matukio pale inapojitokeza dharura. Lakini pia tunaangalia namna ya kuwafunga kola wale tembo viongozi, maana tembo anaishi kama familia inavyoishi, kuna kiongozi. Tukishawafunga kola inakuwa ni rahisi kuwafuatilia kwenye mitambo ambayo tumeifunga kwenye maeneo ya hifadhi, na hili tutalifanya kwa haraka zaidi ili kurahisisha tembo wale wakorofi kuangalia kwenye maeneo wanakoenda na kwenda kuwarudisha katika maeneo ya hifadhi. Serikali ina sheria inayowalipa wananchi kifuta jasho na kifuta machozi. Kwa wale wanaopoteza wapendwa wao huwa tunalipa kifuta machozi, na kwa wale ambao wanajeruhiwa ama kuliwa mazao yao tunawalipa kifuta jasho. Serikali kwa sasa hivi inapitia sheria kuona marekebisho, kwa sababu kikiangalia kiwango hakifanani kabisa na hali halisi tunayoilipa. Unakuta mwananchi mazao yake yameliwa kwa kiwango kikubwa, lakini yale malipo kwa kweli kinachofanyika ni ile kuonyesha tu ule utu kwamba mwananchi ameathirika na tatizo hili. Kwa hiyo tunaipitia hiyo sheria ili angalau iwe motisha kwa wale ambao wanapoteza mazao, lakini ni ngumu sana kurudisha uhai wa mwanadamu. Kwa hiyo tunajitahidi kupunguza ama kumaliza kabisa tatizo la wananchi kufa kwa sababu ya wanyama wakali. Na ndio maana tunataka sasa tuajiri askari wengi Lakini pia na jamii ifundishwe elimu ya kujikinga, kwa sababu wengi wao wanakufa kwa sababu hawana elimu ya kutosha. Kwa mfano, mtu anatoka sehemu labda amepata kinywaji kidogo, ghafla anakutana na yule mnyama, na yule mnyama si kwamba anapokutana na binadamu kwa wakati huo huo ana react. Ni jinsi ambavyo wewe umekutana naye na ukamuonyesha vitu fulani, ndo yeye sasa anakuwa kama naye anajihami. Kwa hiyo wananchi wakijua, tuna uwezo mkubwa sana wa kupunguza tatizo hili. Kuna wengine wanataka kujiselfie, akishamuona tembo, mwingine anachukua fimbo anampiga, mwingine anapiga kelele, mwingine anachukua jiwe anamponda. Kumbe ukipata elimu tunaweza tukapunguza kwa asilimia kubwa idadi ya wananchi wanaopoteza maisha yao.
Majina mimi naitwa Mabula Misungu Inyanda, ni kaimu kamishna wa uhifadhi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Kwa sababu haya maeneo tusipoyalinda tukaondoa ujangili, lakini pia tusipoyasimamia kwa kuweka miundombinu inayotakiwa, tutakuwa hatutekelezi na hatumsaidii Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo aliyoanzisha ya Royal Tour inafanikiwa, kwa sababu haya maeneo yanatakiwa yalindwe, yawe salama, watalii waje, na watalii wakija watatupa fedha, itarudi kwenye kuimarisha zaidi, lakini pia itarudi kwenye kuchangia kwenye maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo ndio jukumu letu la msingi, lakini lingine ni hilo, kuhakikisha kwamba wananchi wako salama. Kwa hiyo hao askari tutakapowapata wataondoa pengo la watumishi, kwa sababu tutawa deploy kwenye mapori yetu ili wafanye hiyo kazi ambayo nimeisema, lakini pia kuhakikisha kwamba tunadhibiti hawa tembo na wanyama wengine ambao wanaleta madhara kwa maisha na mali za wananchi.